Waziri wa Madini Dr. Dotto Biteko amesema wizara yake itaendelea kuwasikiliza wadau wote wa sekta ya madini ili kuenenda kwa pamoja katika shughuli za madini. Dr. Biteko ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na viongozi wa Chama cha Mabroka Tanzania CHAMATA kuhusu ukuaji na usimamizi wa sekta ndogo ya biashara ya madini. Amesema Wizara ya Madini imekuwa ikikutana na wadau wote wa sekta ya madini kupitia maonyesho mbalimbali ya madini na mikutano inayofanyika hapa nchini ili kuwasikiliza na kuzungumza nao kuhusu changamoto mbalimbali za sekta na kuzitafutia majawabu.
Haya yote mlioyazungumza hapa, haya yote mlioyaandika, ndio maana nimekuja na wenzangu. Kazi yetu sisi tukisha kuyachukua na mtu ambaye afanye kazi na sisi hawezi kutufahamu. Mimi nataka niwaambieni, katika wizara inayowasikiliza wadau, sisi Wizara ya Madini tumo, tunawasikiliza. Mtakumbuka niliwaambia wakati tulikuwa kwenye mkutano Dar es Salaam kwamba mkutano huu tunakutana wadau wengi wa madini. Sasa tutaanza kukutana na makundi kadhaa. Tuanze na kundi maalum linalozungumza lugha inayofanana. Ukiona hapa kundi hili ni la mabroka, madhira mnayoyapata yanawafanana. Ingawa humu ndani mna makundi yenu pia, kuna warubi, kuna watanzanite, kuna wadhahabu, kuna na yeye huyo kwenye yako kakundi kadogo, na yeye ana changamoto yake. Lakini walau kukutana kwenye kundi moja la namna hii ni faida kubwa.
Dr. Biteko amewataka CHAMATA kuimarisha umoja wao na kuhakikisha wanakisajili chama chao ili kiwe chama imara kabla hawajapeleka malalamiko yao kwa serikali.
Nendeni mkisajili kiwe chama imara, kabla hamjaleta malalamiko na maombi ya kupunguza ada na nini, muwe na taasisi yenu iliyo imara, msimamiane wenyewe, vinginevyo mtakuwa wahalifu kila mahali.
Na hapa Waziri Biteko anataka umakini kuhusu utoroshaji wa madini unaofanywa na wafanyabiashara wasio waaminifu, akiwaagiza CHAMATA kuwa mabalozi kwa wafanyabiashara wenzao katika kuhakikisha wanaelimika juu ya suala hilo.
Nawauliza, utamjuaje huyu anaenda sokoni mwingine haendi sokoni? Mamo wa mabroka sio waaminifu, tena hao wengi. Mkipeleka kule operation, unaona kesho mapato yanapanda, wakitoka unaona kesho yanashuka. Mabroka tulionao walio baadhi yenu ya wanachama wenu ndio wale wanaoshawishi watu kutorosha madini. Ninarudia, baadhi ya mabroka tulionao ndio wanaoshawishi watu kutorosha madini. Tulikotoka tulikuwa tunakamata watu wana kilo 300 wanatorosha. Leo tukikamata kilo nyingi sana, kilo 2 gramu, na wengine ni ujinga, sio ujinga, sio tusi, kutokujua tu. Labda anatakiwa kutoa taarifa kwa kufanya hivi, ameacha, ana daftari lake anaacha. Na hata askari wengine tunawatuhumu na kuwalaumu kavirondo. Kuna wakati tunawasingizia kwa sababu tu tunajua ukimsingizia polisi ni rahisi kuaminika, unamsingizia.
Jeremia Kituyo ni mwenyekiti wa CHAMATA, amesema kuwa wanataka kuona sekta ya madini inakuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa ili Tanzania inufaike ipasavyo na rasilimali ya madini nchini. Kikao hicho kimehudhuriwa na watendaji mbalimbali kutoka Tume ya Madini na Wizara ya Madini, ikiwa ni mwendelezo wa Waziri Biteko wa kukutana na wadau wa sekta hiyo. Hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Instagram, Twitter na Facebook.